Kuna video niliposti kuhusu jinsi ya kuendesha gari aina ya automatiki. Bahati mbaya ile video haikuwa na ubora ambao unaweza kumfanya mtu aelewe kwa kutumia picha labda maneno. Nimeona leo hii niwatumie video nyingine ambayo itakuwa ni clear na itaweza kueleweka kwa haraka. Gari aina ya automatiki ni gari nyepesi sana kuiendelesha, lakini pia inahitaji umakini kama yalivyo magari mengine. Gari ya automatiki kama unavyoona hapa kwenye gear lever, kunakuwa kuna gear lever hii kirungu hichi, kunakuwa na sprinter pembeni, kisha nyingine zinakuwa na overdrive OD. Hii hapa OD, hii sprinter, hii OD kama inavyoonekana hapo. Jinsi ya kuanza kuiendesha hii gari, haina clutch, yani niseme haina clutch pedal, ila ina dog clutch. Clutch yake ni ya ndani, kwa maana kwamba sehemu ya kukanyagia au kwenye vikanyagio kuna breki na accelerator tu, hakuna clutch pedal kama unavyoona. Naam, sasa unapoanza kuiendesha hii gari baada ya kuiwasha, ukishaiwasha utakanyaga breki, zingatia, so accelerator, utakanyaga breki. Ukishakanyaga breki utaminya hii sprinter hii, kisha utaivuta gia yako chini kuja kwenye D, kuja hapa utaminya, utakanyaga breki, utaminya hii sprinter, utaivuta gia yako chini kuja kwenye D, kisha utaachia breki kidogo kidogo. Wakati huo unaruhusu mafuta kidogo kidogo kutokana na silencer ya gari yako, kama iko juu au iko chini, gari itaanza kuondoka, na ikishaondoka hutakuwa na sababu nyingine ya kubadilisha gia, kwa sababu hii ni automatic. Kama ina gia 4, ina gia 5, zinajiingiza zenyewe kutokana na jinsi unavyokanyaga mafuta, na zinajipunguza zenyewe kutokana na unavyoachia mafuta na ukanyaga breki. Ndio maana ya automatic. Lakini kitu muhimu ni hapa chini kuna P, kuna R, kuna N, kuna D, kuna 2, kuna L. Hii ni automatic ya kawaida kabisa, ambapo P inamaanisha parking. Kama ilipo gari yetu imepaki hapo, kwa hiyo iko kwenye P. Hapa kwenye P gari huwa inajiweka kitu kama hand brake yenyewe, kwa maana ya kwamba inakuwa ni ngumu hata kuisukuma. R ni reverse. Ukitaka kurudi nyuma unaweka R, unarudi nyuma. N ni neutral. Neutral tukimaanisha free. Kama unataka kulisukuma gari lako utaweka kwenye N kisha utalisukuma. Hutaweza kulisukuma sehemu nyingine yoyote ile. D ni drive, kwa maana kwamba unaweka D kisha unaendesha. 2 ni gia namba 2 na L ni gia ya low. Sehemu ngumu ngumu unatumia 2 na L.